Katika vyanzo vyako.
Jamani, huyo ni rais wa shirikisho la wachimbaji Tanzania, Mheshimiwa John Bina. E bana, hapa niko ofisini kwa rais wa shirikisho la wachimbaji wa madini Tanzania FEMATA, John Bina. Bilionea kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
E bana, mheshimiwa, kwanza mimi ni kijana wako. Nadhani unifahamu vizuri sana. Ni kijana ambaye na bang na watu ambao ni wachimbaji wa madini Tanzania nzima, lakini pia ni msemaji wao. Sasa mheshimiwa, kulingana na jambo lilotokea juzi, nikasema nikutembelea ofisini kwako tujadili mawili matatu, lakini pia wathibitishie Watanzania, waambie kilichotokea juzi kwa wachimbaji ni jambo dogo sana. Lakini pia uambie kwamba unalitambua hili linalotokea Tanzania, wewe ni mkubwa wao na wewe ndio unawashawishi na unawasihi waendelee kufanya hayo yanayoendelea sasa hivi Tanzania. Labda unaliongeleaje mheshimiwa, tafadhali? Lakini
Kwanza nitumie nafasi hii kukaribisha katika ofisi yangu ambayo inashughulika na mambo ya madini.
ndio mheshimiwa, ndio.
Kama ulivyotambulishwa, mimi naitwa John Wambura Bina, rais wa shirikisho la wachimbaji madini Tanzania, lakini mchimbaji nguli kabisa, nikiwa na uzoefu wa miaka 30 iliyopita.
Unachimba pia?
Nachimba na migodi midogo na migodi ya kati. Sio, huwezi kuwa kiongozi wa wachimbaji kama wewe uchimbi. Kwa mimi ni mchimbaji nguli kabisa. Kwanza kabisa nikupongeze Paul kwa jinsi unavyofanya kazi, unavyoripoti na umesisimua kidogo nchi na sekta imejulikana.
Asante.
Watu walikuwa wanafikiri mambo ni madogo madogo, lakini leo nataka niwahakikishie kwamba haya mambo ni makubwa na yataendelea kuwa makubwa chini ya rais wetu mpendwa kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kumbe. Ndio. Ndio.
Amefungua nchi, na wakati anaingia madarakani, cha kwanza kabisa alisema Watanzania wamiliki uchumi wao, na hayo ndo matokeo ya Watanzania kumiliki uchumi. Madini ni mali asili, ni mali ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Safi
Na kitu ambacho naweza nikasema tu kwamba tunapongeza serikali kwa ujumla kwa mazingira mazuri ambayo yaliyowekwa kwa ajili ya wachimbaji wetu.
safi sana.
Na wachimbaji si mara ya kwanza kuchangia michango hii, na nitumie nafasi hii kuwasihi wachimbaji waendelee kuchangiana, kuchangiana na wala siogope, waendelee kuchangiana,
Waendelee jamani, yani mheshimiwa, labda iweke sawa, yani waendelee kuchapa pesa
waendelee kuchapa pesa, wataendelea kuchapa pesa. Hata mkiangalia hata kwenye uchaguzi wa CCM wachimbaji walichapa pesa ndani ya siku mbili tu, walichapa bilioni 16. Hii bilioni 1 ya kuchangiana wala na sisi nataka nikuhakikishie Paul Brand, tunataka kuwatengeneza kina Buyamba mabilionea kama yule pale wanaozidi Katoro, Chunya, kila sehemu Mererani.
jamani, mheshimiwa, watu wa Katoro, Nyamongo,
Unajua wachimbaji wameenea kila sehemu, hata Dar es Salaam hapo. Tunahakikisha kwamba wachimbaji wetu Dar es Salaam kuna wachimbaji.
Mheshimiwa, Dar es Salaam kuna wachimbaji?
Inawezekana watu wengi wanadhani madini ni dhahabu peke yake, lakini tuna makaa ya mawe, tuna building material, ni madini ya ujenzi, tuna madini ya viwanda. Kuna matajiri kule Tanga, kuna matajiri Mererani, kuna matajiri Chunya. Na mimi nataka nikuhakikishie kama kiongozi wa sekta, nitaendelea kuunganisha hii, watu waendelee kusaidiana. Lengo la watu kuchapa noti ni kusaidiana tu, hakuna lengo jingine. Mimi naweza nikashangaa pale ambapo mtu anaweza akaona vibaya. Unajua, ngoja nikwambie, sekta ya madini imetoka mbali sana. Watu wengi na jamii nzima ilikuwa inaamini kwamba hii ni sekta ambayo watu waliopotea. Zamani watu walikuwa wakipata fedha wanakula bia, wanaoga bia, lakini leo wachimbaji wanajenga majumba, leo wachimbaji wanatoa misaada kanisani, leo wachimbaji wanasaidia hata serikali, wamechangia maendeleo katika maeneo tofauti tofauti kabisa.
Okay.
Na nataka nikuhakikishie Paul kwamba sisi kama wachimbaji ni wamoja, ndio sifa yetu.
Nihakikishie.
Tutaendelea kuwa moja, tutaendelea kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mimi niombe wachimbaji wetu popote walipo, wala wasihofu kuchapa pesa.
Rais huyo. Rais.
Cha msingi wawe na utaratibu mzuri.
Yaani jamani, sikia mkurugenzi, narudia, mimi nataka kwenye pesa hapo ndo nataka, maana najua bosi amesema tuendelee kuchapa pesa, tusimwogope mtu yoyote, lakini tufuate nini?
Utaratibu.
Utaratibu, tusiweke hela chini, tusitupe hela chini.
Usiweke hela chini, kwa sababu kuna sheria ya fedha, lazima tu.
Sasa mheshimiwa, tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea tena kuambia kwamba mikakati yako ni ipi baada ya hili ambalo limetokea Katoro. Tutarudi baadaye kumsikiza mheshimiwa Paul Brand.
Rais alipokea pale kuliko kampuni mingine yote. Kwa hiyo utaona kwamba sekta hii inakuwa kwa nini na kwa nini tunajaribu kuwashawishi wachimbaji wetu kwanza wawe na umoja, kwa sababu ujue tuna makampuni mengine kutoka nje, na sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba uchumi huu unamilikiwa na Watanzania. Barrick wa kesho, GGM wa kesho, wawe akina Masanja, akina Juma, akina Abdalla, ndio wawe Barrick wa kesho. Na ndio maana sisi tunasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba wachimbaji wetu cha kwanza wanapendana, Kupendana ni pamoja na kuchangiana sasa. Kwa sababu nia ya kuchangiana ni nia njema, hakuna nia nyingine pale. Kilichotokea pale ni kuchangiana kwenye misiba, tuchange kwenye maendeleo, tuchange kwenye harusi, tuchange hata kwenye chaguzi hizi zinazokuja ili tuweze kupata kiongozi mzuri na sio vitu vingine. Lakini kitu kingine
Ndo hapo hapo mheshimiwa, labda tuendelee hapo. Unamaanisha kwamba kuna hii hapa swala la pili, labda nikuulize, michango ya taifa vipi? Mnashirikije hapo?
Kwa kweli ni kuambie kwamba nimelijibu hapo. Nimelijibu vizuri kwamba sisi tunachangia kwenye kapu la taifa karibu trilioni 1.
Karibu
Trilioni 1. Na sio hiyo tu, pamoja na michango mingine ya maendeleo katika wilaya tunazotokea, jamii inatuzunguka.
Unachotaka kusema ni kwamba mheshimiwa, labda jamani, inabidi tuheshimu wachimbaji. Kwa kumbe wachimbaji katika Tanzania hii yetu na ya maendeleo makubwa, wachimbaji wanachangia asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Asilimia 11 mpaka sasa.
Tuna nafasi yetu asilimia 11.
11.
Jamani, tutembee kifua juu, wachimbaji wa Tanzania.
Na nataka nikuhakikishie kwa mazingira mazuri ambayo sisi tumeweka kwenye sekta ya madini, nchi zingine zitakuja kuiga. Na nataka nikuambie, baada ya kuwa rais, mimi ni rais wa miaka 10 sasa wa shirikisho hili, nimetembea nchi zote za Afrika. Hakuna sehemu ambako mchimbaji anaheshimika kama Tanzania.
Oh.
Ana sheria yake, anathaminika na anaheshimika. Kwanza anaheshimika serikalini. Serikali ikikuheshimu lazima uwe unaichangia ili kuweza kuleta maendeleo, kwa sababu madini ni mali ya Watanzania wote, yako chini ya Mheshimiwa Rais. Ili uweze kuheshimika, cha kwanza lazima uchangie. Ili hospitali hizi, barabara hizi, sijui ndege zije, lazima uweke kwenye kapu lile. Kwa hiyo tulichohakikisha sisi kama wachimbaji kutengeneza mazingira ambayo wachimbaji wetu wanapokuwa wanachimba hakuna kupoteza muda. Kwa sababu ukisema leo TRA aende kumtafuta mchimbaji kule atampata wapi? Sasa sisi tukakubaliana kimsingi na TRA kwa mchimbaji anavyochimba pale pale analipa kodi yake. Kwa ndio maana unakuta kina Buyamba wanaenjoy katika nchi yao.
Wanatuna wakiwa na amani kwamba hakuna masuala ya TRA kufuatiliwa.
Wanatuna, hakuna tena mtu kuwachungulia pale.
Okay, ngoja niwajibu mimi hapo mheshimiwa. Jamani, wale mnaosema kwa nini wachimbaji wa madini wanatamba, wanatumia pesa wanavyojisikia, ni kwa sababu wanalipa kodi kwa wakati sahihi, ndio maana wanajiamini. Sasa hao ndugu zetu wengine sitaki kuongelea. Mheshimiwa kashasema tayari.
Na labda niongezee tu kwamba nimeona watu wanasema wachimbaji hawana majumba. Nataka niwahakikishie kwanza ni ngoja nikwambie hilo lazima niliweke.
Mheshimiwa, hapo tulia kwanza. Ila hamna mheshimiwa. Mheshimiwa.
Wanasema hawana majumba. Wachimbaji sasa wanajenga majumba, wachimbaji wanajenga mahoteli, lakini kila mtu ana kipaumbele chake. Watu wameuliza kuhusu VX.
Asante huyo.
VX litaendelea kununuliwa na wachimbaji kwa sababu ni moja kitendea kazi, sio moja chombo cha starehe, ni kitendea kazi. Kwa sababu uchimbaji uko sehemu tofauti tofauti. Kwa kipaumbele cha mchimbaji ni gari ambalo litamtoa Mwanza limpeleke Chunya, gari litamtoa Mererani limpeleke Kahama. Kwa hiyo tutaendelea kununua V8 kwa ajili ya kufanyia kazi, kama tunavyoweza kununua compressor, kama tunavyoweza kununua mashine ya kuchimbia. Kwa hiyo hiyo ndio vipaumbele vyetu. Sasa niwaombe tu jamii kwamba kila mtu atakuwa na kipaumbele chake chake.
Chake. Mheshimiwa, tutarudi baadaye.
Lakini kingine niongezee, umeongelea mambo ya matajiri.
Tutarudi baadaye. Tutarudi baadaye.
Unajua ukisema tajiri, kila mtu ana tajiri yake. Hata machinga ana tajiri yake. Sasa wala sio jambo la ajabu la wewe kusema kwamba nimekutana na matajiri wa Geita, nimekutana na tajiri wa Chunya. Unajua kila mtu ana tajiri yake. Kwa hiyo tusioneane wivu kwamba umesema mimi hata wewe hapa tukikuchapa mapene kidogo lazima atakuwa tajiri yako.
Jamani, mheshimiwa. Twende break kidogo.
Si ndio bana? Kwa hiyo dunia iko huko. Kwa hiyo tusiseme na wala tusipingane, lakini kingine ambacho nataka niongezee na nataka niombe hasa nyie wa motivator wetu wa Tanzania. Sisi tuseme kwamba Tanzania ni moja na itaendelea kuwa moja. Hatuna ukanda, hatuna ukabila wala hatuna ubaguzi. Sisi wote ni Watanzania, wachimbaji ni wa aina moja, wafanyabiashara wengine wakulima ni wa aina moja. Kwa hiyo niwaombe tu katika kalamu zenu zitumike vizuri kuongelea ukanda. Sisi bado tutaendelea kuwa wamoja na ndio silaha yetu peke yake.
Namba moja. Okay, mheshimiwa, asante sana. Naomba tuende mapumziko kidogo, tutarudia tena. Mheshimiwa, mimi nataka nikuulize baadhi ya maswali ambayo nadhani itawaridhisha wale ambao wanaongea. Okay. Tuendelea. Kata. Sijali, sijali. 1 2 3, let's go. Mimi nina maswali ya ziada, maswali machache tu kwa mheshimiwa ambaye ni mkubwa wetu lakini pia ni rais wetu wa shirikisho la wachimbaji wa madini Tanzania. Mheshimiwa, kuna hili swali linauliza kuhusu kodi. Wachimbaji wanalipa kodi Tanzania, yani TRA?
Labda ni kuambie tu Paul Brand, katika sekta ambayo inapimwa kwa kulipa kodi ni sekta ya madini. Ukianzia mwaka 2015, mwaka 2015 mchango wa wachimbaji katika kapu la taifa ile GDP ilikuwa ni kati ya milioni 190 tu. Lakini mpaka leo Wachimbaji target yao serikali ni zaidi ya trilioni 1.
We.
Ni sekta ambayo imebadilishwa. Kwanza mjue kwamba ilikuwa ni sekta ambayo haikuwa rasmi, tukairasimisha, tukakaa tukajadiliana na serikali, tukatoa baadhi ya kodi kero, na nikashauri serikali, mimi mwenyewe nikapeleka mapendekezo 22 serikalini, lakini huwezi kuamini 19 yalipita. Mungu atupe nini?
Wow.
Ina maana serikali inatusikiliza. Baada ya kutusikiliza, tuna special tax kwa ajili ya mchimbaji mdogo, na ndio maana wachimbaji wetu wako wana raha, wanaweza wakafanya harusi wanavyotaka kwa sababu wanalipa kodi pale wanapouza, kodi yao inakatwa, wanakuwa salama pale pale, hakuna cha kupoteza.
Yeah. Wana raha. Wanalipa kodi kwa wachimba pale pale, anakuwa yuko huru.
Kwa hiyo katika sekta ambayo ni tegemeo sasa ni sekta ya madini, na sio hiyo tu. Na ili uweze kupima sekta ya madini kwamba inachangia kiasi gani, hebu jaribu kuangalia gawio la serikali. Juzi aliyeongoza kulipa hapa alikuwa ni Barrick. Ndio gawio kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alipokea pale kuliko makampuni mengine yote. Kwa hiyo utaona kwamba sekta hii inakuwa kwa nini na kwa nini tunajaribu kuwashawishi wachimbaji wetu kwanza wawe na umoja, kwa sababu ujue tuna makampuni mengine kutoka nje, na sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba uchumi huu unamilikiwa na Watanzania.
We.
Barrick wa kesho, GGM wa kesho, wawe akina Masanja, akina Juma, akina Abdalla, ndio wawe Barrick wa kesho. Na ndio maana sisi tunasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba wachimbaji wetu cha kwanza wanapendana, cha kupendana ni pamoja na kuchangiana sasa, kwa sababu nia ya kuchangiana ni nia njema, hakuna nia nyingine pale. Kilichotokea pale ni kuchangiana kwenye misiba, tuchange kwenye maendeleo, tuchange kwenye harusi, tuchange hata kwenye chaguzi hizi zinazokuja, ili tuweze kupata kiongozi mzuri na sio vitu vingine. Lakini kitu kingine, yeah.
Ndo hapo hapo mheshimiwa, labda tuendelee hapo hapo. Unamaanisha kwamba kuna hii hapa swala la pili hapa nikuulize, michango ya taifa vipi?
Yeah.
Unashirikije?
Kwa kweli ni kuambie kwamba nimelijibu hapa, nimelijibu vizuri kwamba sisi tunachangia kwenye kapu la taifa karibu trilioni 1, trilioni 1, na sio hiyo tu, pamoja na michango mingine ya maendeleo katika wilaya tunazotokea, jamii inatuzunguka.
Karibu. Unachotaka kusema ni kwamba mheshimiwa, labda jamani, inabidi tuheshimu wachimbaji.
Yeah.
Kwa kumbe wachimbaji katika Tanzania hii yetu na ya maendeleo makubwa, wachimbaji wanachangia asilimia ngapi mpaka sasa hivi?
Asilimia 11 mpaka sasa,
Tuna nafasi yetu asilimia 11.
11.
Jamani, tutembee kifua juu, wachimbaji wa Tanzania.
Na nataka nikuhakikishie kwa mazingira mazuri ambayo sisi tumeweka kwenye sekta ya madini, nchi zingine zitakuja kuiga. Na nataka nikuambie, baada ya kuwa rais, mimi ni rais wa miaka 10 sasa wa shirikisho hili, nimetembea nchi zote za Afrika. Hakuna sehemu ambako mchimbaji anaheshimika kama Tanzania.
Oh.
Ana sheria yake, anathaminika na anaheshimika. Kwanza anaheshimika serikalini. Serikali ikikuheshimu lazima uwe unaichangia ili kuweza kuleta maendeleo, kwa sababu madini ni mali ya Watanzania wote, yako chini ya Mheshimiwa Rais. Ili uweze kuheshimika, cha kwanza lazima uchangie, ili hospitali hizi, barabara hizi, sijui ndege zije, lazima uweke kwenye kapu lile. Kwa hiyo tulichohakikisha sisi kama wachimbaji kutengeneza mazingira ambayo wachimbaji wetu wanapokuwa wanachimba hakuna kupoteza muda, kwa sababu ukisema leo TRA aende kumtafuta mchimbaji kule atampata wapi? Sasa sisi tukakubaliana kimsingi na TRA kwa mchimbaji anavyochimba pale pale analipa kodi yake. Kwa ndio maana unakuta kina Muyamba wanaenjoy katika nchi yao, wanatuna, hakuna tena mtu kuwachungulia pale.
Wanatuna wakiwa na amani kwamba hakuna masuala ya TRA kufuatiliwa. Okay, ngoja niwajibu mimi hapo mheshimiwa. Jamani, wale mnaosema kwa nini wachimbaji wa madini wanatamba, wanatumia pesa wanavyojisikia, ni kwa sababu wanalipa kodi kwa wakati sahihi, ndio maana wanajiamini. Sasa hao ndugu zetu wengine sitaki kuwaongelea. Mheshimiwa kashasema tayari.
Na labda niongezee tu kwamba nimeona watu wanasema wachimbaji hawana majumba. Nataka niwahakikishie kwanza ni ngoja nikwambie hilo lazima niliweke.
Mheshimiwa, hapo tulia kwanza. Ila hamna mheshimiwa. Mheshimiwa.
Wanasema hawana majumba. Wachimbaji sasa wanajenga majumba, wachimbaji wanajenga mahoteli, lakini kila mtu ana kipaumbele chake.
Sasa
Watu wameuliza kuhusu VX. VX vitaendelea kununuliwa wachimbaji kwa sababu ni moja ya kitendea kazi, sio moja ya chombo cha starehe, ni kitendea kazi, kwa sababu uchimbaji uko sehemu tofauti tofauti. Kwa kipaumbele cha mchimbaji ni gari ambalo litamtoa Mwanza limpeleke Chunya, gari litamtoa Mererani limpeleke Kahama. Kwa hiyo tutaendelea kununua V8 kwa ajili ya kufanyia kazi, kama tunavyoweza kununua compressor, kama tunavyoweza kununua mashine ya kuchimbia. Kwa hiyo hiyo ndio vipaumbele vyetu. Sasa niwaombe tu jamii kwamba kila mtu atakuwa na kipaumbele chake chake.
Chake. Mheshimiwa, tutarudi baadaye.
Lakini kingine niongezee, umeongelea mambo ya matajiri.
Tutarudi baadaye. Tutarudi baadaye.
Unajua ukisema tajiri, kila mtu ana tajiri yake. Hata machinga ana tajiri yake. Sasa wala sio jambo la ajabu la wewe kusema kwamba nimekutana na matajiri wa Geita, nimekutana na tajiri wa Chunya. Unajua kila mtu ana tajiri yake. Kwa hiyo tusioneane wivu kwamba umesema mimi hata wewe hapa tukikuchapa mapene kidogo lazima atakuwa tajiri yako.
Jamani, mheshimiwa. Twende break kidogo.
Si ndio bana? Kwa hiyo dunia iko huko. Kwa hiyo tusiseme na wala tusipingane, lakini kingine ambacho nataka niongezee na nataka niombe hasa nyie wa motivator wetu wa Tanzania. Sisi Tuseme kwamba Tanzania ni moja na itaendelea kuwa moja. Hatuna ukanda, hatuna ukabila wala hatuna ubaguzi. Sisi wote ni Watanzania, wachimbaji ni wa aina moja, wafanyabiashara wengine, wakulima ni wa aina moja. Kwa hiyo niwaombe tu katika kalamu zenu zitumike vizuri kuongelea ukanda. Sisi bado tunaendelea kuwa wamoja na ndio silaha yetu peke yake.
Namba moja. Okay, mheshimiwa, asante sana. Naomba tuende mapumziko kidogo, tutarudia tena, kuna maswali ni mengi sana. Tumpumzishe kwanza mheshimiwa, maana madini yana mambo mengi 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 sana. Rais wa shirikisho la wachimbaji wakubwa Tanzania hii, rais. Mheshimiwa, labda niulize swali hili. Hili swali waliuliza watu wengi sana wa Dar es Salaam, wanauliza mheshimiwa, kanda ya Ziwa ni nini kuhusu madini? Yaani hapo hebu izungumzie kanda ya Ziwa ni nini katika madini? Maana kila mtu kanda ya Ziwa, sio Katoro, sio Nyamongo, sio nini.
Kwanza nikuambie ndugu rafiki yangu Roland, wachimbaji tuko milioni 6.
Milioni 6.
Tunakadiriwa kuwa watu milioni 6 pamoja na wanaotegemea, wafanya biashara, wachimbaji wenyewe, watoa huduma. Tunakadiriwa kuwa watu milioni 6 na asilimia karibu 70 ni vijana.
Ndio.
Na kanda ya Ziwa kwa nini natamkwa zaidi? Kwa sababu madini mengi hasa hususan dhahabu. Dhahabu katika ukiangalia asilimia 80 ya mchango wa taifa inatokana na dhahabu, na inachimbwa kanda ya Ziwa, inachimbwa Mara, inachimbwa sehemu nyingine. Ndio maana kuna kanda ya Ziwa. Ambacho naweza nikasema tu kwamba ninachoomba ni kwamba sisi Watanzania ni wamoja, na madini yanayotoka tuko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuko chini ya Wizara ya Madini na uongozi wa yeah.
Okay. Labda niulize swali hili mheshimiwa. Kuna swali nasema kwamba mnashirikiana sana wachimbaji, nasikia mna umoja mzuri sana, yani katika ushirikiano kwa ndani kabisa. Kwa nini?
Cha kwanza kabisa ni mazingira yanayotengenezwa na serikali yetu, kwamba kwanza sisi tunapomaliza migogoro yetu hatutegemei kwenda mahakamani, na ndio maana unaona hakuna mahakama sana kule, hatushtakiani mahakamani, tunakaa tunazungumza, tunajadiliana. Na bahati nzuri wizara yetu ya madini chini ya Comrade Mavunde unakuta kwamba ametuwekea mazingira ya kukutana mara kwa mara. Kwa hiyo kupitia ile upendo tulionao na ushirikiano tulionao na ajenda yetu ni moja, kwamba ni ajenda ya kiuchumi, inatufanya tuende kwa moja. Na nataka nikuhakikishie chini yangu kama rais wa shirikisho, ambao kazi yangu kubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba natetea maslahi ya wachimbaji ya nchi hii, lakini cha pili nashauri serikali kwa niaba ya wachimbaji wote, kwa sababu mimi nasema kwa niaba yao na sisemi kwa kusema mimi, nachukua mawazo yao napeleka serikalini, serikali inapokea.
Safi sana. Okay.
Kwa hiyo hii inatusaidia sana kuwa wamoja, na ndio maana unaona hata michango. Na kwa mfano imetokea ile bilioni 1 imeshangaza wengi, si kwamba imetolewa na mtu mmoja.
Hebu muongelee kwanza GSM wa Katoro jamani.
Nataka nikuhakikishie.
Sylvester Buyamba unampata, unamfahamu?
Namfahamu sana.
Unamfahamu?
Namfahamu. Hakuna mchimbaji ambaye nisimfahamu.
Hebu mzungumzie kidogo namna unamjua.
Kwa hiyo Sylvester Buyamba GSM wa Katoro ni mtu mmoja na nusu, ni mchimbaji nguli wa miaka mingi.
Wa Katoro. We.
Kwa hiyo watu kumchangia kwa sababu amechangiwa ile fedha, na hata mimi niko kwenye ile group, mimi mwenyewe nimetoa wa Tanzania.
Umetoa milioni ngapi?
Mimi kwa kweli nimechangia milioni 15 peke yangu kama mchimbaji, nimechangia milioni 15. Kwa hiyo na wachimbaji wengine wamechangia, watu zaidi ya 800 wamechangia ile, wala sio kwamba na watu niliona watu wengine wanasema kwa nini ajiite GSM.
Milioni 15.
Kwanza nitaka nikuhakikishie GSM wa Dar es Salaam ni role model, ni mtu anayefanya vizuri kwenye biashara.
Safi sana.
Lazima uwe na mtu fulani wa kujitia. Kuna watu wanajitia majina mazuri kwa ajili ya kuwa role model wake. Kwa hiyo
Na mwelekeo wenu ukoje nyinyi wachimbaji wa kanda ziwa na Tanzania nzima kiujumla?
nataka nikuhakikishie kwamba
Mna mwelekeo gani sasa hivi?
wachimbaji kuna sehemu walikotoka, kuna walipo na wanapoelekea. Tunapoelekea kuhakikisha kwamba tunatengeneza matajiri watakaomiliki uchumi wa madini nchini. Hakuna namna nyingine.
Yaani kina GSM hao wangapi?
Uchumi huu hao GSM tunataka zaidi ya milioni 1 waendelee kuwepo, au milioni 6 ikiwezekana, kwa sababu mazingira mazuri yametengenezwa serikali yetu kuhakikisha kwamba kwanza tumepewa maeneo kwa ajili ya kuchimba, tofauti na nchi zingine zote duniani.
Yaani
Sasa sisi tunachimba na tuna support kubwa. Sasa hivi tunaelekea kuanzisha benki ya FEMATA, wachimbaji wao wanakopa. Lakini kingine tunaleta teknolojia.
mheshimiwa.
Sasa hivi kuna wageni wanakuja hapa, lakini nakuhakikishia ndani ya miaka 10 hawatakuwepo hapa. Wachimbaji wakubwa watakuwa ni Watanzania wenyewe.
Safi sana.
Mimi niombe tu Watanzania tusiwakatishe tamaa. Ni kati ya sekta ambayo ilikuwa haiaminiki kabisa, sasa inaaminika, tuwaunge mkono. Na mimi niombee Watanzania wengi, jambo fulani likiwa linafanyika kwa nia njema, tuliunge mkono, kwa sababu kuchangia harusi au kuchangia maendeleo au kilio ni jambo jema, na mimi naomba wachimbaji waendelee kulisimamia kwa dhati.
Kwa mheshimiwa.
Na nataka nikuhakikishie, nimeunda kamati ya kitaifa sasa. Harusi itakayofuata nyingine hapo itakuwa kubwa kuliko bilioni 1.
Jamani, tutegemee maharusi ya kifahari makubwa, shughuli kubwa za wachimbaji, kwa sababu rais amesema mwendelezo ni wa kucha chap.
Na hili Paul sio kwamba linafanyika kwa wachimbaji peke yake. Duniani huko limefanyika. Juzi nimeona kule India msichana mmoja ameolewa, amevalishwa mkufu wa dola milioni 35. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tu kwamba tunamotivate watu wetu kujua kutumia. Na bahati nzuri rais tuliye naye, mama yetu kipenzi, amefungua nchi. Kufungua nchi maana watu wajisikie wako huru katika nchi yao, wale matunda ya nchi yao. Kwa hiyo sasa unataka achimbe afanyie nini? Anachimba ili alete maendeleo, anachimba ili asaidie wenzake.
Kwa sababu hatuchimbi viazi.
Na mwisho wa siku kinachotakiwa duniani kujipa furaha ya moyo. Furaha ya moyo ni pamoja na kuipa familia, kuchukua helikopta, mtu atembelee helikopta mwanaye kipenzi, kuna kosa gani? Mimi niombe tu Watanzania tuendelee kusupport na tuige. Tuendelee kuchapa noti na tusichape noti kwa watu wengine, na wengine wanaoweza kuona kwamba wanaalika wachimbaji na wachimbaji wakiwa nacho wanatoa. Na nataka nikuhakikishie ni shilingi shilingi tu, mtu anachangia shilingi yake, mwisho inafika bilioni 2, zitafika bilioni 3, na usishangae watu wakachangia bilioni 10 kama nilivyotangulia kusema. Kwa mfano hapa ilitokea uchaguzi tu wa CCM, siku mbili tu niliita wachimbaji walichangia bilioni 16 hapa. Hapo unasemaje? Na tutaendelea kuchangia hata maendeleo ya nchi.
Mbona hiyo haikuongelewa sana au iliongelewa sana?
Sasa wewe utafuta katika vyanzo vyako.
Jamani, huyo ni rais wa shirikisho la wachimbaji Tanzania, Mheshimiwa John Bina. Bado tunaendelea kusogezea karibu kabisa mambo mbalimbali ya wachimbaji na hapa tupo na rais mwenyewe mwenye sekta yake. Vitu vyote ambavyo nataka kuvisikia utavisikia. Tunarudi tena, yaani leo ni mweka tuweke action. Bana mheshimiwa, nataka unitofautishie kati ya nchi ya Tanzania na nchi zingine za Afrika ambazo zinajihusisha na swala la uchimbaji wa madini. Mna utofauti gani? Au kwa nini ni Tanzania ndo bora duniani na sio nchi zingine?
Kabla sijajibu hilo rafiki yangu Paul Brand, labda niendelee kuzungumzia Katoro yenyewe kama Katoro ilivyo.
Katoro, Katoro.
Na kama mlivyoona aliyekuwa amebeba bango lile ni Titus Charles Kabuo, ambao yule ni mwenyekiti wa wachimbaji wa madini mkoa wa Geita.
Oh.
Watu waelewe. Kwa hiyo inaonekana pale Geita ili kuipata bilioni 1 na sehemu nyingine wachimbaji walichanga kupitia mwenyekiti wao Titus Charles Kabuo. Naye ni mtu mmoja na nusu, ni mpambanaji mzuri.
Safi sana.
Kwa hiyo mimi niendelee kusema tu kwamba Geita, Chunya, sehemu zote ambako wachimbaji wapo waendelee kuchangiana bila uoga wowote. Sisi tupo kama viongozi wao, tutazungumza kwa niaba yao. Cha msingi nirudie tu kusema tu kwamba namna ya utoaji wa zile zawadi bado shilingi yetu lazima ina thamani kubwa. Kuna makosa kidogo ya kiufundi, pesa ile haitaki kutupwa chini. Mimi ndo naona kama kuna kasoro. Tengeneze mazingira mazuri ambayo tutakuwa tunatoa zawadi zetu kwa ajili ya maharusi wetu, kwa ajili ya watu wa misiba, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu na namna yoyote ile, ili tuweze na sisi kuonekana, kwa sababu tukionekana serikali kwa maksudi itaweka nguvu kwenye sekta yetu ya madini.
Nchi ya Tanzania hiyo.
Na sasa mimi niseme swala la nchi zingine, uzoefu wangu nilionao ni kwamba kama nilivyotangulia kusema, sehemu pekee ambako tuna sheria, utaratibu mzuri, tuna masoko, tuna maeneo ya uchimbaji Tanzania peke yake. Nchi zingine wachimbaji wadogo hao wanachukuliwa kama ni wachimbaji haramu, wanapigwa, wanakoenda sehemu zingine wanafukuzwa, lakini nchini kwetu kuna utaratibu mzuri namna ya kumilikisha uchumi. Sasa niendelee kuwaambia Watanzania wanaoingia kwenye sekta ya madini na ambao hawajaingia, na wewe nikushauri uingie sasa, kwamba eneo bado hili ni eneo ambalo linaweza kutengeneza ajira kubwa. Watu milioni zaidi ya 50 wanaweza kujiajiri hapa, na wakijiajiri kwenye hii sekta, mwisho wa siku utatoa hili malalamiko yasiyokuwa na maana, kwa sababu unakuta vijana wengi wako vijiweni wanajadili siasa. Mimi niombe Watanzania, hakuna mtu, mimi kwa mfano, mimi nilikuwa nimeajiriwa hapa Mwananchi kama marketing officer kwenye vyombo vya habari hapa karibu miaka 10.
We?
Lakini nikatoka nikaenda Ushirombo, nikaenda Katoro, nikapambana huko, maisha yakaendelea. Sasa hivi ni rais wa shirikisho na ni mchimbaji nguli. Kwa hiyo niombe vijana, wala hakuna haja kulalamika.
Hongera sana.
Hakuna serikali yote duniani ambayo inaweza ikachukua fedha ikakuwekea mfukoni. Ni wewe mwenyewe lazima upambane. Kwa hiyo nitumie platform hii na kupitia kalamu yako kuwaambia vijana wa Kitanzania kwamba tuna ajira huku zinahitaji vijana wengi.
Twendeni tukachimbe.
Wala na vijana wakiwa na ajira kutakuwa hamna maandamano. Kutakuwa hamna kelele. Unavyoona kelele inatokea ni pale ambako watu wanakosa ajira. Watu hana cha kupoteza. Kwa lazima kwa namna yote ile tuweze kuwaomba vijana waingie kwenye sekta ya madini, waje wachimbe na watapata fedha na hatimaye watakuwa mabilionea. Kwa sababu Waswahili wanasema ukiwa rafiki wa tajiri sita, wewe ni tajiri wa saba. Kama unaona kina GSM wanatokea kwenye sekta ya madini na inakuwa ni talk of the town, na wewe kuna siku yako, Mungu ataweka mkono wake. Kwa hiyo niendelee kuomba Vijana wa nchi hii kwamba hakuna haja ya kuandamana nchi hii kwamba hatuna ajira. Ajira iko hapa kwenye sekta ya madini, watu waje wajiajiri. Na bahati nzuri uko mkakati kabambe kupitia Wizara ya Madini chini ya Comrade Mavunde kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanapata maeneo kwa ajili ya kuchimba, wakina mama nao wamo, hawabaki nyuma, nao wanapata maeneo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo Mungu ambariki mama yetu Samia Suluhu Hassan kama kiranja mkuu wa nchi hii, anafanya kazi nzuri, na sio huyo tu, pamoja na viongozi wote walioko serikalini.
Safi sana. Asante. Ndio.
Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa sekta, nawapa big up sana serikali, nawapa big up sana nyinyi waandishi wa habari, lakini nawapa big up sana wachimbaji. Shime wachimbaji, endeleeni kupambana. Kitu cha msingi wasiogope kusaidiana kwa maneno madogo madogo ya kwenye mitandao. Na wale wengine wanaolalamika, kina wengine hao walioko mtaani humu, na waomba nao waje wachimbe na wao wawe mabilionea wadogo wadogo. Karibuni sana.
Bana mheshimiwa, nimeshukuru sana. Tumepata mahojiano kidogo kati yangu mimi na wewe. Bana, mimi naitwa Mr. Paul Brad kutoka Kanda ya Ziwa, ni influencer namba 1 na msemaji wa wachimbaji wa madini Tanzania hii. Ukitaka kumzungumzia mtu wa madini lazima uje kwa Paul Brad. Na mimi nikasema ili kuthibitisha hichi kitu kiko vizuri lazima niongee na rais wa wachimbaji au shirikisho la wachimbaji FEMATA Tanzania, Mheshimiwa John Bina. Nakushukuru sana baba. Una roho nzuri sana.
Asante sana.
Umenipokea vizuri sana.
Asante sana. Karibu sana.
Sana.
Karibu sana.
Tukutane wakati mwingine tena.
Endelea kuandika vizuri sekta ya madini.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Amina.
Haya.
Okay. Nataka hii moja. Nataka tumefunga mjadala, tumeshamaliza. Sasa nilikuwa naomba mimi kama kijana wako labda unanishauri nini? Mimi kama Paul Brand.
Mimi kwanza nikushauri na nishauri motivators wetu wote wa nchi hii, na tunawapenda sana. Tunakupenda wewe, tunampenda Doto Magari, tunampenda Mwijaku na wengine wote. Hawa ni watu ambao wana stimulate nchi.
Mheshimiwa huyu hao siwataje mheshimiwa.
Na hata kama siwataji, lakini wote ni Watanzania. Kwa upande wangu mimi kama kiongozi wa sekta, ni kuombe tu kwamba nyie wote nia yenu ni moja, lakini ni kazi yetu ni kutupa raha. Endeleeni kutupa raha, lakini mwisho wa siku tusigawanyike. Tuendelee kupambana, sisi wote ni Watanzania, maisha yaweze kuendelea.
Bwana mheshimiwa amewatetea. Mheshimiwa amewatetea. Mheshimiwa usiwataje hao. Nashukuru sana babangu. Asante sana. Sasa na mimi baadaye utanichapa nyingi sana.
Lazima uchape noti.
Sasa kama mimi nachapa na rais, utaniweza wewe? Mimi nachapa na rais, unachapa na nani? Basi tusiongee sana, tupo na rais. Basi basi.
Za rais zinakuja kwa utaratibu maalum, wala usijali.
Maalum. Yaani.